Mnaotutazama kila siku kwenye kipindi cha Jumatatu kama hiki, anawasalimu kwa jina la Bwana Yesu. Nimekuja na kipindi kwa ajili ya mwaliko wa kuwakaribisha kwenye meza ya Bwana ambayo itafanyika mwezi huu tarehe 31, wakati wa mkesha wa usiku kuanzia saa 3. Kutakuwa na mkesha mkubwa saa 3 utaanza, na pia kwa wale wanaotoka mbali katakuwepo na chakula kitakachokuwa tayari saa 12 na nusu kitakuwa kiko tayari, watu wataanza kula mapema hiyo mpaka saa 1. Saa 2 watu wataanza kuingia ibadani kwa ajili ya kujiandaa. Saa 3 ndo tutakuwa na ibada maalum sasa ya kuingia kwenye meza ya Bwana na kufanya ibada za nyimbo mbalimbali za makabila na namna tofauti tofauti, jinsi ambavyo tunakuwa na ibada zetu mahali hapa Dar es Salaam, Kitunda Nyantira, katika wilaya ya Ilala. Kwa hiyo nakualika sana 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 kwenye ibada, wewe ambaye ni partner wetu, pengine ni mtu members, tunakualika sana, au ni wale wengine mnatufuatilia kwa namna yote ile. Tunauona umuhimu wenu sana, ni mkubwa kwa ajili ya ibada yetu ambayo kila siku mnatufuatilia kwa njia ya online TV kwa YouTube. Nakukaribisha sana katika MAACHILIO TV, karibu sana kwenye huduma ya kutafuta na kuokoa kilichopotea hapa hapa Dar es Salaam, Nyantira, Kitunda. Tutakuwa na ibada kubwa sana. Wewe ambaye utakuwepo, umepata nafasi kuja, utajionea nguvu za Mungu na miujiza yake kwa ajili ya ile ambayo utataka kuona Mungu afanye nini. Kwa kutakuwa na uponyaji, kutakuwa na nguvu itakayodhihirisha maisha yako, kutakuwa na kubarikiwa kwenye maisha yako. Pia kutakuwa na hatua nyingine kuongezeka katika hatua za maisha ya kawaida. Kwa hiyo ninakualika sana, nikikukaribisha mahali popote ulipo, karibia sana. Majira yale utakuja, utapata na chakula kitakuwepo kwa ajili ya wakati huo. Lakini pia tutakuwa na neno la Mungu tutajifunza, na waimbaji tutakuwepo nao. Tutakuwa ni mkesha mzuri sana wa kukesha mbele za Mungu na kuwa na maombi ya kutengeneza mwaka, yani kuanza na mwaka namna utakavyotaka kuvuka. Kwa hiyo tutakuwa na siku ya kuombea siku za mwaka wetu tunaupokea, kwa na kubariki ili tuweze kupata baraka zake. Na pia kutakuwa na neno la kinabii siku hiyo kwa ajili ya mwaka tunaoenda kuanza nao, ambao Mungu atatoa kwa ajili yetu. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Nabii Uswege Mwaigaga, nakualika sana kwa ajili ya siku hiyo. Lakini mtu mwingine unaweza ukakaa ukajitathmini kwamba meza ya Bwana ni nini? Basi nitakuelezea kwa kifupi upate kuelewa kwa sehemu ili uweze kujua nini ya kupasaye kufanya. Meza ya Bwana katika hali ya jumla ni kushiriki ibada ya kukumbuka namna Kristo aliweza kuja duniani na kisha akaja kutuokoa. Kwa ndani ya Kristo kuna nguvu ya baraka ya uokozi ama uponyaji ama kusamehewa dhambi. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunakuwa tunashiriki mwili na damu ya Yesu, ikimaanisha kutukomboa na ile roho kufa, alafu tunapata uzima tutakaokuwa nao milele siku zote. Tunaweza kusema mwili wa Kristo ni mti uliojaa nguvu ya uzima, ama ndani yake kuna matunda yatupayo uzima kama kinavyoongea kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo mimi nakualika sana siku hiyo usikose, njoo ufanye ibada, uje ukeshe upate faida kwa ajili ya Kristo na kwa ajili yako wewe mwenyewe mtazamaji unayenitazama kwa kipindi hichi cha Maachilio Online TV. Lakini kubwa zaidi nililokuja nalo ni kujaribu kukuambia kuna faida sana kumega mkate na kukinywa kikombe kwa wakati wa usiku kama huo. Mwingine anasema inakuwaje basi? Kikawaida meza ya Bwana inamegwa wakati wa usiku, sio mchana, kwa sababu hata Yesu mwenyewe anasema waziwazi, wakati ulipofika wa usiku, Aliwaomba wanafunzi wake wakaandae meza mahali pa kuila Pasaka. Kitabu cha Wakorinto kwanza ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 23, kuna maneno fulani ambayo yapo hapa yanatupa vielelezo vya mambo yote tuwezayo kujifunza kwayo ili tuweze kufikia hatua ya kutambua, kwa sababu mtu mwingine hawezi kuelewa kwamba jambo hili likoje. Anasema kuanzia mstari wa 27, anasema basi kila ulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea hicho kikombe. Lakini mstari wa 23 nasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, akatwaa kikombe, akatwaa mkate, na kisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kukula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Kwa hiyo mafanikio yetu yapo kwenye misingi Mungu aliyoiagiza ili kukamilisha ukamilifu wa sisi, ili tuwe na ushindi kwenye ulimwengu huu. Kwa ulimwengu huu huwezi kuushinda kama hakuna kitu ulicho nacho cha kukupa kushinda. Kwa hiyo najaribu kukuelezea kwa sehemu, mtazamaji wangu unayetazama wakati huu, nikikuomba kwa ajili ya maandalizi ya mambo yajayo kwa ajili ya wakati huu. Msingi wa kusimamia ni wewe kuwa tayari kuja kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu kuna saa, najua watu wanadamu tunasongwa na mambo mengi. Ndani ya meza ya Bwana kuna uponyaji ulio wa kweli na halisi ambao mwenyewe unaweza ukaupokea kwa namna ya imani, kwa kusikia. Kwa hiyo siku ya leo ni siku nzuri sana, nikikualika kabla wakati huu sikuja kwenda kukufikia ya hiyo tarehe ya mwezi huo tulionao tarehe 31. Lakini malengo makubwa natamani upate kutambua kuna badiliko la maisha unaweza ukalipokea sana ukiwa huko, naamini katika imani. Kila aaminie Mungu anasema basi amini ya kwamba amekwisha lipokea na limekuwa la kwake. Kwa hiyo ziko nguvu zitakazokuongeza hatua, kufanikisha mipango ya malengo yako mengine ambayo mimi siwezi kuielezea sana, ila najua kabisa ukiyapokea hata mwenyewe hutaelezea sana, kwa sababu itakuwa ngumu kuweza kuielezea ya mambo. Ni mambo mazuri sana, lakini yanahitaji pia imani. Kwa hiyo meza ya Bwana imebeba vitu vingi. Tunasema kuna ukombozi ndani yake. Ukombozi haumaanishi tu katika mambo machache, inamaanisha hata katika mifumo mizima ya maisha yako ya kazi, biashara. Kama ulikuwa na mikosi, ulifunikwa na nguvu za mikosi, ama ulifunikwa na nguvu za mateso, kuna nguvu iliyo ndani ya damu ya Yesu kwa namna pekee ambayo ukiweza kushiriki, kuna hali ya kutolewa na kuachiliwa kwenye mipango migumu kama hiyo. Kwa hiyo kuna hatua yako unataka uitengeneze, wewe mtazamaji wangu unayetazama na kufuatia kipindi hichi. Kuna saa, kuna magonjwa ambayo hayakuachilii muda mrefu, umeombewa yamkini na watu wengi sana, nenda kwa watumishi na kwa wachungaji, pengine uliwahi kuja hata hapa hapa yamkini, lakini ulikuwa hujajiweka tayari. Kumbuka utakapokuja jiweke tayari kwa ajili ya hilo unalotaka Mungu akutendee. Aidha una ugonjwa wa kifua kikuu, kansa, HIV yani ukimwi, ama una ugonjwa wote, kisukari na aina yoyote ya kitu ambacho kinakutesa. Kama utajiandaa mtazamaji wangu kwa kudhamiria kwamba nakwenda, Basi kuna uponyaji wako utakutana nao na kubarikiwa kwako utakutana nako. Usikae katika maisha ya miaka ile ambayo umeishi alafu imekupa mateso kwa muda mrefu na umekuwa ni mshirika mzuri, pengine sadaka unatoa lakini huoni faida yoyote kwenye maisha yako. Mimi nakualika sana, kuna faida utaipata baada ya wewe kuja mwenyewe, lakini jiandae, usije tu kwa mwaliko kwa sababu nimekualika. Njoo ukiwa umejiandaa kwa ajili ya kupokea ile jambo, kwa sababu Yesu anasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, majawabu ya ulimi yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kile utakachojiandaa, basi liko jambo utakalosema kwa ulimi wako, Mungu ataweza kuleta majibu. Kwa hiyo ninapokualika mtazamaji, nakualika ukiwa umekuja uko na hali fulani ya kutamani upate unachokitaka, kwa sababu Mungu naamini kabisa huwa anatenda jambo kulingana na mahitaji yako ulionayo. Hawezi kukutendea tu kwa sababu eti yeye ni Mungu wako, hapana. Atatenda kulingana na mahitaji, kwa sababu ndio maana tuna njia ambayo tumepewa inasema ombeni nanyi mtapewa. Lakini kumbuka, mtu asipoomba manake hawezi kupewa. Yaani asipokuwa na uhitaji hawezi kupewa alichokuwa na hata kama akitamani kwenye moyo. Lazima sharti aje awe na muda wa kutamani anachokitaka na Mungu atamtendea. Kwa hiyo kuna matengenezo ya moyo wako, kuna namna ya kufanya kitu ambacho unatakiwa kukifanya ili Mungu aweze kutendea ile jambo. Na zaidi ya yote, mambo haya ni halisi endapo kama utakuja katika hali ya uhalisia wako. So kuna mtu mwingine, ngoja nikajaribu. Mara nyingi kujaribu Mungu haiwezekani Mungu akakuitikia. Mungu anakuita kulingana na wewe unasema ngoja niende nikakutane na muujiza wangu. Umejiandaa. Umejiandaa kwa imani, umejiandaa katika hilo kulipokea, basi utakutana nao. Aidha wewe ni mchungaji, maana kuna wachungaji nao wanapitia changamoto, unakuta ni kazi haiendi ya Mungu. Una hali fulani, yani ueleweki katika huduma. Njoo ukutane na nguvu ya damu ya Yesu. Siku hiyo itakuwa ni siku yako mpya ya maisha yako mapya. Kuna neema itaingia, itabadilisha maisha yako. Utapokea nguvu ya kuweza kufanya kazi ya huduma yako. Utaambukizwa upako, yani neema. Popote pale utakuwepo, sogea karibu, kutane na neema ya Mungu. Na siku hiyo itakuwa ni siku yako ya ajabu sana. Lakini kikubwa nimesema ukiwa umejiandaa. Usije kusema pengine utapakuliwa kama unavyopakuliwa wali mkononi hata usipoomba. Hapana. Jiandae. Ukiwa tayari mwenyewe kwamba sasa nakwenda, kuna jambo Mungu alifanya leo kwangu. Kwa utayari wako utapata kile ulichokuwa unakitaka na Mungu atafanya kwa sababu umekubali akufanyie hivyo. Na lingine katika meza ya Bwana linaweza kujitokeza ni kukupatanisha na watu walikuwa wanakuchukia. Lile ni patanisho. Damu ya Yesu ni patanisho. Pamoja kwamba inaondoa dhambi, lakini ni patanisho. Patanisho kati ya adui na adui. Yaani mlikuwa na uadui na mtu, utakaposhiriki meza ya Bwana, kinywa chako kitapata kibali cha kupatana na mtu mwingine aliyekuwa anaona maneno ya kinywa chako kama yana ugomvi. Pia hii itasababisha kwa wale wanandoa ambao kwa kweli ndoa zao ni vurugu, hazikai vizuri. Kama utakuja umeamini katika hilo, ndoa itakuwa na amani, kwa sababu ndani ya damu ya Yesu kuna amani, masuluhisho ya mambo magumu. Kwa hiyo katika damu ya Yesu hamna kipingamizi cha jambo chochote kufanya ushindwe kufikia malengo. Kwa hiyo kwa wale hata wafanyabiashara, pengine ulikuwa mfanyabiashara ume drop down, damu ya Yesu ina neema ya kubariki na kuongeza mapato kwenye maisha yako. Kwa hiyo ziko nguvu ambazo ndani ya damu ya Yesu zimefanyika hivyo. Anasema kwa kusulubiwa kwake alifanyika kwa kama maskini sisi tuwe matajiri. Kwa hiyo hata kwa kupiga kwake maandiko yanasema sisi tumepona. Ile sura ya 53 kitabu cha Nabii Isaya anasema nani anayesadiki habari tulizozileta, ambaye imefunuliwa kwa nani? Na ndipo tunaona anasema akaanza kuteswa kwa ajili yetu. Yaani anachukua mzigo wetu, akasulubiwa kwa ajili ya makosa yetu. Kwa hiyo njoo ukutane na nguvu ya Mungu. Hata kama wewe dhambi yako ilikuwa nyekundu kiasi gani, utasamehewa. Sawa na kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza 18 mpaka 19. Anasema haya, njoo tuhojiane, asema Bwana.
Dhambi zako hata kama zitakuwa nyekundu kiasi gani, Mungu atazifuta na kuzisamehe. Kwa hiyo njoo. Kuna mwingine amefungiwa dhambi, pengine ulitamkiwa dhambi sikuache, iendelee kukutesa. Njoo, utakapofika madhabahuni hapa utasamehewa. Mungu amenipa kibali cha kuwaondolea watu hata laana. Pengine umelaaniwa na mchungaji wako, wazazi wako, ukija mahali hapa laana itaondoka. Kwa hiyo kutafutwa laana, utatamkiwa baraka, utakwenda kuishi kwa baraka yako. Ni misingi ya muhimu kama utaona ni muhimu. Ni misingi ya muhimu kama utaona ni muhimu kumsogelea Mungu kwa ajili ya ili aweze kukubariki. Sababu mambo kama haya wakati mwingine kwa mtu anayesikia mwingine anaweza kuona ni upuuzi, lakini kwa sisi tunaamini nguvu ya msalaba ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo nakualika sana, kukaribisha, kwa sababu najua mateso ya wanadamu ni mengi kuliko kawaida ya kufurahi. Kwa hiyo mimi nakukaribisha ili upate furaha kwa ajili ya jina la Yesu, upate kufunguliwa, upate kuona neema ya Mungu, uzione baraka zake. Kwa hiyo mahali pale popote ulipo, ni wakati wako sasa wa kuona nafasi hii. Ni fursa, tena fursa hii ni ya bure, wala haina kiingilio wala chochote cha kusema utatozwa. Na chakula hautatozwa chochote, utakuja tu, utakula, utafanya ibada yako, utamwona Mungu wako, ukiondoka utasimulia matendo ya Mungu. Mungu kikubwa anachotaka kukuona wewe, umepokea wokovu, umeokoka, umeanza kuishi katika Kristo, na umeanza kuziona baraka za Mungu ni za muhimu kwako. Kwa Mungu ataona umuhimu wa hicho ambacho umekizamilia. Kwa hiyo fursa ni yako, iko wazi, na maamuzi ni yako, yako wazi kwa ajili ya moyo wako na hatua za maisha yako. Kwa hiyo kitu kikubwa kingine kwenye meza ya Bwana, kama ulikuwa kuna maisha yanasuasua, ulikuwa unajilaumu, ulikuwa unatamani kujiua, ulikuwa unaona hufai duniani, njoo, damu ya Yesu na ukombozi itakufanya uanze kusikia furaha ya kuishi duniani. Una madeni, unazongwa na madeni mazito, njoo siku hiyo jionyeshe kwa Mungu kwamba kuna madeni anatakiwa kulipia. Maana kwa kufa kwake msalabani alilipa deni ili tupate ondoleo la dhambi. Alafu pengine una jambo lingine unaishi, lakini huoni kesho itakuwaje. Yaani magumu maisha, huna chanzo chochote cha kusema nitapata fedha, umekuwa ukisumbuka. Njoo. Mimi ni miongoni mwa mtu niliwahi kusumbuka, lakini leo nasikia furaha kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na yamkini Mungu ana kitu anataka kukitengeneza kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakualika sana mtazamaji wangu, kwa kuwa mimi napenda watu wote wanaopenda tamani kubadilika maisha yao. Upo kazini umedumu, huna cheo, njoo. Nabii Uswege yupo kwa ajili yako. Na mtu mwingine anaweza kusema sasa nabii anaweza kumwombea mtu cheo? Yes, iko hivyo tangu zamani. Zamani za Elisha alipofika kwa mwanamke Mshunami, alimuuliza Gehazi, je, mwanamke huyo aombewe nini? Aombewe cheo kazini? Kwa hiyo mambo haya yapo, utaombewa kama unataka cheo, njoo. Siku hii itakuwa nafasi ipo ya maombezi, ya kuombewa mtu atakayekuwa na shida, mtaalikwa, mpite mbele muombewe. Aidha neno la Mungu litakapofanya itawezekana. Kwa hiyo njoo, unataka cheo, unataka kazi, unataka ndoa, kama ulijiandaa kutaka kuolewa mwaka unaokuja, njoo. Siku hiyo inaweza kuwa nafasi yako. Unataka kuoa, njoo, itakuwa fursa yako, lakini ukiwa umejiandaa. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kaja hujajiandaa, haiwezi kutokea. Na hayo mambo yako mengi mazuri, una kisukari, una pressure, njoo. Utakutana na mkono wa Mungu, utapona kabisa. Una magonjwa mengine hata ya ulemavu, njoo. Mungu ataweza kufungua, utaweza kuweza kuona baraka za Mungu. Upo mkono wa Mungu utakao kufungua na kukuponya. Lakini pia tunasimamia neno la Mungu kwa ajili ya haya mambo yote. Kija hapa tuna neno la Mungu, tuna unabii, tuna uponyaji, tuna ukombozi, tuna mashauri. Pia tunaweza kukusaidia kwa namna nyingine yoyote ile. Kwa hiyo nakualika sana nikiwa na matumaini ya kwamba umenisikia. Mimi kwa leo sina la ziada zaidi ya kukutaka tu amani ya Mungu ikae pamoja na wewe. Bwana akubariki mahali ulipo, na Mungu akupe neema na kibali siku hiyo ya kufika mahali hapa. Na usisahau Jiunganisha pamoja nasi kwenye subscribe na kuweza kuwa mwanachama ama mtu ambaye utakuwa ni miongoni mwa mtu pengine unapendezewa na vipindi vyetu, basi usisahau comment, like au kuwapa na wengine kushare ili iweze kuwafikia watu wengine mbali na huko ambako na wenyewe wanaweza kupona kukutana na mkono wa Mungu. Huduma hii inaweza kuwa kwako msaada wakati mwingine kwa vipindi vyetu ama popote ulipo na tufuatilia. Itakuwa ni nzuri kama utaweza kujiunganisha nasi kwa kusubscribe ili uweze kila siku kupata habari za mahali hapa ambazo zinaruka kila siku live kwa ajili ya wote wateule na wale wanahitaji neema ya Mungu. Barikiwe, nikutakia amani ya Bwana iwe nawe kwa jina la Yesu. Amen.